E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Kuna shabiki hapa ameweza kujitokeza kwa ZUCHU na ZUCHU ameijibu hii komenti kwa masikitiko makubwa sana. Shabiki mmoja hapa ameweza kujitokeza kwa ZUCHU na ZUCHU akaamua kumjibu hii komenti kwa masikitiko makubwa sana. Kuna watu ambao wanapenda kumwona ZUCHU anapata stara. Kuna watu ambao wanatamani kumwona ZUCHU anaolewa na Diamond Platnumz. Kuna watu ambao wanatamani ZUCHU na Diamond siku moja wafunge ndoa, wawe kihalali na sio kufanya zinaa. Watu kama hao wapo wengi sana. Kuna wengine ambao wanasema kama kumnafikia kwamba uolewe sasa, yani ni kama kumnafikia fulani. Lakini kuna wengine ambao wanasema kutoka moyoni kwamba ZUCHU uolewa, tunakuombea kwa Mungu. Sasa kuna shabiki hapa, yeye ni kama anamnafikia, alimnafikia ZUCHU kwamba ZUCHU uolewe sasa na wewe na huyo Diamond wako, kwamba ZUCHU uolewe sasa na wewe na huyo Diamond wako. Alafu akaweka emoji za kucheka za kucheka za kucheka za kucheka za kucheka sana. ZUCHU akaona si mbaya, wacha amjibu huyu mtu, na amekuja hapa na kumwambia kwamba yo ZUCHU sasa huyo amemtagi huyo anajiita Viba, amemwambia Viba yo, kiukweli ni huzuni sana. Anasema yo ni huzuni, ni huzuni sana. Alafu ZUCHU akaweka emoji za kulia. Maanake ni kwamba ZUCHU anasikitika, anasema ni huzuni kwa sababu ye mwenyewe pia anatamani kuolewa na Diamond Platnumz, lakini ndo hivyo, wenda Diamond Platnumz hajafikia bado muda wake wa kuoa. Anasema ni huzuni sana ZUCHU. Anatamani kuolewa na Diamond Platnumz, lakini ndo hivyo, Diamond hajafikia muda wake wa kuoa. Huyu akaja akasema ZUCHU kwa nini tena huzuni? Au akaja akasema kwa nini tena huzuni ZUCHU? Huyu akasema kwamba huyu sio wa kuoa, ni anatumiwa tu kuingiza pesa WCB. So hapa yeye anasema kwamba ZUCHU haolewi leo wala kesho, bali ni anatumiwa tu kuingiza pesa pale WCB. Kwa sababu kwamba God's timing is the best, it will happen one day. Kwamba wakati wa Mungu ndo wakati sahihi, siku moja itatokea na ataolewa. Dini zote zinasema wakati wa Mungu ndo wakati sahihi. Na kama unataka kufanya jambo kubwa kama hilo, kuoa na kitu kama hicho, basi kumshirikisha Mungu ni kitu cha muhimu sana. Huyu akaja akasema kwamba mdogo wangu, kuna binadamu wengine kama wanga hivi, kama hujampendeza, si ya kubloko. Ana comment nini jamani? Anasema kwamba endelea kutupa burudani mwaya kwa raha zako ZUCHU, kuolewa ni majaliwa. So huyu hapa anasema kwamba binadamu wengine ni kama wanga, kama haumpendi ZUCHU si bora umbloko na uende zako. Kwa nini uendelee kuwa naye? Kwa nini uendelee? Kwa nini ZUCHU aendelee kukutesa? So anasema kwamba ZUCHU endelea kutupa burudani. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema haya, amekusikia. Huyu akaja akasema pia kwamba kama unaona Diamond Platnumz bado hajamaliza ujana wake, bado anakula bata, hayupo tayari na ndoa na familia, basi muache aende, uolewe na mwanaume mwingine, uwe na familia yako. Hawa ni watu ambao wanampenda ZUCHU, wanamwambia hivyo. Mwingine pia akaja akasema, huyu hapa mwingine pia akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema ZUCHU auziniwa nini? Sema inshallah, kwamba huzuni ya nini? Okay. Sasa maandiko huzuniwa nini? Anasema kwamba ZUCHU huzuni ya nini? Sema inshallah ZUCHU, Allah kujalie. Kwamba bwana ZUCHU, kuliko kujirizaliza na kuona kama ni huzuni kwa kweli, Anatakiwa aseme inshallah, yani Mungu atajalia, na sio kujilizaliza. Kwa sababu kwamba anasemaje, Zuchu achana naye huyo Hajara, tumbo lake linapwita pwita, yani wenzie mioyo inapwita, wapenzi, yeye tumbo ndo linampelekesha. Kwanza atakuwa na mawazo ya mahali hana. Unaona bwana. So huyu hapa anasema Zuchu aachane na huyo shabiki aliyesema eti uolewe sasa na wewe na huyo Diamond wako. Anasema achana naye huyo kwa sababu hajala, tumbo lake linapwita pwita, wenzie mioyo inapwita pwita na mapenzi, yeye tumbo lake ndo linampelekesha. Hatari kweli kweli. Kwa sababu kwamba Zuchu unaweza sana jamani, mimi nakupenda bure. Nakupenda, nakupenda, nakupenda sana Zuchu. Yakaja akasema kwamba sawa mai wangu, nimekuelewa. Samuel huyo amewajibu. Kwa sababu kwamba nampenda Zuchu kuliko wasanii wote duniani. Huyu akaja akasema kwamba likes za Zuchu tunazihesabu hapa jamani. Huyu akaja akasema kwani wewe ni Zuchu? Kwa sababu kwamba Zuchu ni jibu basi na mimi ni vimbe mama. Kwa sababu kwamba umependeza sana kwa kifua kipi? Kwamba amekupendea kifua kwa kifua kipi? Huyu akasema kwamba malkia wa Bongo Flava. Huyu akasema kwamba umeweza sana, Mungu akubariki kozi wengine wanavo ila hawatoi. Nimekupenda sana kwa moyo wako mzuri, kwa zawadi ambayo ulimpatiaga Angela. Yaani huyu leo ndo anashukuru kuhusiana na gari. Kwa sababu kwamba ndoto ya kila mwanaume ni kuwa na mwanamke kama Zuchu. Kwamba bwana, ndoto ya kila mwanaume ni kuwa na mwanamke kama Zuchu. Akili nadhani, kujituma, maarifa. Yaani mwanaume ndo anatakiwa kuwa na mwanamke kama huyo. Huyu hapa akaja akasema kwamba Zuchu unazidi kuwa mtamu kila kukicha. Huyu akaja akasema kwamba nakukubali sana Zuchu, lakini unatupeleka puta sana. Kasa kwamba Zuchu, hii nywele yako nimeipenda sana. Yani fanya kama unaniachia vile. Huyu akaja akasema kwamba utauponza wewe. Kwa sababu kwamba michezo midogo hiyo. Kwa sababu kwamba akikupa na mimi nikodishie. Kwa sababu kwamba sawa somo wangu. Kwa sababu kwamba usitufanyie hivyo wenzako Zuchu. Tunakupenda kwelikweli. Akasema kwamba Zuchu chu. Kwa sababu kwamba yani nakukubaligi sana mimi na mimi ni shabiki yako namba moja. Akaja akasema pia kwamba shakalam. Kwa sababu kwamba Zuchu fans, let's gather here. Wale mashabiki kindakindaki wa Zuchu wanaombwa wakusanyike hapa wazungumze. Kwa sababu kwamba Mzanzibari wetu huyo anasema kama we ni Mzanzibari basi nione kopa lako hapa. Kwa sababu kwamba mimi siwezi Simba on 1 and 2. Kwa sababu kwamba dada Zuchu nimeguswa sana kwa kumpatia gari Angela. Mbona zitu za zamani sana hivi? Huyu akaja akasema Zuchu chu chu. Kwa sababu kwamba Zuchu Team Natural anasema kwamba hubandiki kucha wara ufanye surgery. Anasema kwamba you are amazing girl.